Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo lingine ambalo sugu na kubwa ni swala la wagonjwa wanachama wa bima kukosa huduma ya madawa katika hospitali ya wilaya. Unakwenda pale unatibiwa, unaambiwa dawa hii haipo hospitalini. Ukienda kwenye duka ambalo ndio limeainishwa kwamba basi ndio mtapatia madawa mbadala ya hospitali ya wilaya, ukienda tena nao anakuambia madawa haya hayapo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo ni nini, liko wapi kwa watu kwenye shirika la bima wasiboreshe huduma ya madawa katika hata ngazi ya wilaya tu? Maana kama kule vijijini hamwezi kufika, lakini basi madawa ya kutosha yawepo hospitali ya wilaya.
Mimi na miaka 11 sasa hivi kwenye udiwani na sijawahi kutibiwa na hiyo hela hata siku moja. Hasa leo nikiumwa, hata kama mkurugenzi hajapeleka miezi miwili, itaninyima mimi kutotibiwa na hela zangu ya miaka 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili swali liwekwe vizuri, na tofauti yetu na watumishi hawa wanalipwa moja kwa moja mishahara yao moja kwa moja kutoka serikali kuu. Madiwani wanalipwa na own source, fedha za ndani. Ndio tunataka tujue hapo, maana hapa kuna tofauti ya mtumishi na diwani. Hiyo tofauti ni kubwa sana. Lakini pia hii miezi miwili mitatu ambayo mkurugenzi hajapeleka bima, si najua tu itapelekwa. Sasa kwa nini kadi yangu isinitibu wakati inajulikana kwamba ni swala la kisheria? Ukiangalia sasa vizuri mwenyekiti, ni kama zile hela zinaporwa tu. Yaani sheria imesema ikatwe, lakini huduma hamna. Lakini swala lingine, kama bima ya afya hospitali yetu ya wilaya inanunua dawa kutoka MSD, wao wana fedha za watu wanaokata, si walete waweke duka ambalo wewe ukienda uambiwe dawa hii hamna. Atuweke vizuri ili tujue.
Lakini pia unaweza ukakuta kuna mwezi mmoja labda usuaji umechelewa, lakini ukienda mwezi huo pale hospitali unaambiwa bima yako haiko active. Lakini sijawahi kumuona mtumishi aliyeambiwa bima yake haiko active. Nini shida kwenye bima kwa ajili ya madiwani kupewa huduma muda wote na wakati huo hela zinalipwa na mkurugenzi? Tume experience watu wengi wana wagonjwa, waheshimiwa madiwani, wakienda kule hospitali wanaambiwa bima yako haiko active, kisa tu mkurugenzi hajachangia kwa mwezi huo. Sifa ya bima ni kuchangia kabla hujaumwa. Nimeanza kuchangia kuanzia mwezi wa kwanza kabla sijaumwa, naenda kuumwa mwezi wa sita, mkurugenzi akupeleka hela mwezi huo, naambiwa haiko active. What is behind?
Na mishahara yetu inatofautiana. Sisi mishahara yetu tunapata kulingana na makusanyo ya halmashauri yetu. Na maana halmashauri isipokusanya tunaweza kukaa hadi miezi 6 bila kulipwa posho. Je, na tukija kulipwa hizo posho zetu ndio sasa inakilia deni, madeni yetu yanalipwa sasa paka ya bima kipindi chote ambacho tulikuwa hatujalipwa posho. Je, kwa kipindi hicho ndio tunataka tuulize sasa. Kama halmashauri yetu haijakusanya, maana sisi tunalipwa kwa makusanyo na diwani ni mtu wa mwisho kulipwa posho. Walipwe kwanza vibarua sijui nani nani. Hela zikiisha pale na maana wewe upati siku hiyo. Mwezi mwingine tena hivyo hivyo. Siku halmashauri zisipokusanya, sisi na maana tunakata miezi 6 hadi 7 bila kulipwa posho hadi mwaka. Hapo tunataka tupate ufafanuzi wa kutosha. Kwa sababu siku ya mwisho pesa zetu zinalipwa kwenye bima, alafu sisi hatujahudumiwa. Tunataka tupate ufafanuzi wa kutosha ili sasa kama tutakuwa tupate huduma kipindi ambacho hatutibiwi, basi pesa zetu tupewe keshi.
Unazungumziaje kuhusu huduma ya bima afya, lakini hasa kwa kina mama? Karibu.
Kuhusu bima ya afya, kuhusu akina mama, haitolewi kwa wakati mzuri. Wakina mama wanapata huduma lakini sio wakati mzuri. Inabidi bima ya afya iboreshe mazingira ya kina mama na watoto, vile vile kwa jamii kwa ujumla. Watu wanachangia bima lakini wanapoenda kwenye vituo vya afya wanakosa madawa. Ni shauri mfuko wa bima mkoa wa Manyara wangeanzisha maduka kama walivyoanzisha wilayani, ili kwenye kata husika watafute duka ambalo wana bima watakapokosa huduma ya afya ili waweze kupata duka husika.
Hali ikoje huko vijijini?
Hali vijijini wanapata matibabu vizuri, lakini wale wenye bima ya afya hasa huwa hawapati mahitaji vizuri, maana anapokwenda kituo cha afya anakosa dawa, hatimaye anaenda kununua kwenye maduka ya watu binafsi. Sasa ningeshauri mfuko wa bima tena kwa mara nyingine wangeanzisha duka la madawa kama vile wanapoanzisha Hospitali ya wilaya, ili wale wachangia bima waweze kuhamasika wanapochangia bima zao, wakijua wakikosa kituo cha afya wanaenda duka ambalo limetengwa na serikali, wanaendelea kupata huduma.
Jina?
Jina naitwa Teresia Daudi Chibago, ni diwani wa kata ya Ngusero.
Ni vema mkatoa huduma kwa madiwani, maana sisi tunajipendelea wenyewe kama madiwani. Ni vema mkatoa huduma kwa madiwani wakati wowote ule ambako diwani anaugua. Mheshimiwa mmoja ameniambia yeye amechangia miaka 10 na hajaugua, hajapata huduma. Leo miezi mitatu hela yake inawezekana ikawa labda milioni 20, anashindwa kupata huduma. Sasa nikuombe Mheshimiwa wa bima, ili lipeleke kwa wenzako kwamba sasa utaratibu tuubadilishe, kwa sababu hawa madiwani hawalipi wenyewe keshi kutoka kwenye mifuko yao, kuna kiongozi wao au mkurugenzi analipa. Kwa maana hiyo kwamba ninyi sasa na mkurugenzi mpambane naye masaa 24 siku 10, lakini madiwani tuwaombe sana sisi tukatibiwe. Hiyo mbili. Lakini tatu, wengi ambao wana bima zao za afya wanakwenda hospitali wanakosa dawa kwa wakati. Hili nao mliweke sawa, dawa ziwepo za kutosha, mwenye bima aende akipata apate huduma yake ya kutosha, ili manunguniko muyaondoe ninyi. Vinginevyo kama mwenyekiti alivyosema, utakuwa unyang'anyi, tena wizi wa kimachomacho huo. Asante mheshimiwa.
Kiu ya wengi kuhusu ya mambo ya kwenda kupata huduma na unaambiwa kadi yako haina michango na unakosa huduma. Hili tatizo kimsingi lilikuwepo sana kipindi cha nyuma, ndio ilikuwa mchango unachelewa kwa huduma inafungwa. Kimsingi utaratibu jinsi ulivyo kwa sisi watumishi wa umma, kama mwajiri hajaleta michango ya miezi mitatu mfululizo, mfumo wetu ulivyo design, ile kadi inafungiwa kupata huduma, sababu utaratibu unataka mchango uje kila mwezi. Na kama mwajiri amechelewa sana kuleta mchango, kwa kawaida mchango wa mwezi huu anaweza kauleta mwezi unaofuata, kwa sababu tunatarajia mwisho wa mwezi ndo anawalipa watumishi wake. Kwa hiyo mwezi unaofuata ndo analipa huo mchango wa mwezi ambao umeisha. Sasa asipolipa huo mchango kwa mwezi huo wa kwanza, kwa mfano kama sasa hivi ni mwezi wa 5, michango ya mwezi wa 5, mwajiri wa shirika la umma, tuseme watumishi wa serikali, sisi waajiri wetu, anakuwa na muda wa kuleta huu mchango wa mwezi wa 5 kwa mwezi wa 6. Asipouleta mwezi wa 6, watumishi wake wanaendelea kupata huduma. Asipouleta mwezi wa 7, watumishi wake bado wanaendelea kupata huduma. Wakati imefika mwezi wa 7, ishaongezeka michango imekuwa hii miwili, si ndio hivyo? Kwamba ule wa mwezi wa 5 na wa 6. Asipouleta huo mchango kwa mwezi wa 8, bado watumishi wanaendelea kupata huduma. Ni mwezi wa 8 watumishi wanapata huduma na mwajiri hajaleta mchango wa mwezi wa 5, wa 6 na wa 7. Miezi mitatu inakuwa imekamilika. Inapofika tarehe 1 mwezi wa 9, bado hajaleta ule mchango wa mwezi wa 5, ndio huduma inafanya nini? Inafungwa. Sasa labda ili baraza tungekuja kama na makubaliano, tuseme kwamba sisi tunaonelea kwamba labda halmashauri imekosa pesa kwa kipindi fulani na waheshimiwa hawajalipwa posho kwa kipindi hicho, yani ushauri ulikuwa nini hapa? Lakini kwa sababu nilivyoelezeeni mwanzo ndivyo utaratibu ulivyo. Tunavyomsajili mwajiri kwa binafsi ndio tunapata nao shida kidogo, lakini kwa waajiri wa serikali ni kitu ambacho wanakielewa kwa sababu kipo kwenye sheria kwamba mchango lazima uje kila mwezi.
Chochote hicho ambacho nani diwani amekatwa, maana yake ameenda kule amekosa nini? Huduma. Sasa sisi ushauri wetu lipeleke hili kama pendekezo letu kwamba sisi kudaiana kubaki na shirika na mkurugenzi, lakini sisi tuendelee kupata huduma kwa kipindi chetu ili fedha zetu zisipotee bure. Vinginevyo tutavunja hiyo mkataba. Sasa tutakubali fedha zetu zikatwe wakati sasa tupate huduma. Maana hata kule kwenye mifuko ya jamii unakuta time zingine michango isipopelekwa mwajiri anapigwa faini, lakini inapofika mtumishi amestaafu anaandika barua nani, mkurugenzi anaweza kaandika barua kule kwamba mlipe huyo, tutaendelea kulipana madeni yetu sisi. Na mtu anaendelea kulipwa.
Kwa hiyo ichukuliwe njia kama hiyo ndio itakayokuwa imetusaidia, imewasaidia madiwani na kuondoa manunguniko. Vinginevyo itafika mahali watu tutagoma kulipa hiyo, tukajitibu sisi wenyewe. Tusiendeshe kwenye kitu ambacho ni cha lazima, lakini lazima hiyo inakuwa kama ya unyang'anyi. Mtu hanufaiki lakini anaendelea kulipa. Hii haitakubalika, tutakuwa tunanyang'anyana. Mimi nafikiri tuishie hapo, lipeleke na tupate majibu kwa haraka kwenye vikao vinavyokuja huko juu wanasemaje, ili tujue kama sisi madiwani tuendelee kuwepo kwenye mfuko au tujitoe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.